Asante sana. Lakini nimekuja hapa kwa njia mbili. Njia ya kwanza, mimi ni kijana wa kampuni ya Tosh Logistics, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kama vile Silent wana mizigo na sisi Tosh ni watu wa mizigo. Kwa hiyo nikiwa kama marketing manager, balozi wa kampuni, nimefika hapa kwa sababu ya kuwakilisha wana Tosh Cargo, Tosh team, Tosh management yote. Nimefika hapa kuwakilisha bosi wangu Yusuf kanituma nije hapa. Kidogo amesafiri. Kwa hiyo sasa nimefika hapa, lakini nikiwa kama Issa Azam mnyama, shabiki wa Simba ambaye nafahamika official kabisa. Kwa hiyo nimefika hapa nao wana Simba kuhakikisha wana Simba, na swala la mpira sio vita mpira, wala mpira sio uhasama, wala mpira sio uadui. Vita ya mpira ni dakika 90. Ndani ya dakika 90 ndo vita ya mpira. Ukitoka uwanjani tunaongea, tunasaidiana nauli na nini, ndio raha ya mpira. Lakini mpira sio vita wala sio uadui. Kwa tufika hapa, mzee wetu ametutoka, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini niwaambie watu wasisahau maneno sita muhimu ambayo yameandikwa kwenye dini. Usisahau mawili, usikumbuke mawili, usiamini mawili. Usisahau mawili, usisahau kumcha Mungu wako. Usisahau kama utakufa. Usisahau kumcha Mungu wako, usisahau kama kuna kufa. Ila usikumbuke mawili. Usikumbuke wema unaofanya. Ukifanya fanya tu kwa sababu ya Allah. Fanya hadi siku ya mwisho wako ambao utakufa. Lakini usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Kila anayekufanyia ubaya usimlipe ubaya, kwa sababu hujui wewe mwisho wako ni upi. Kwa hiyo usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Lakini usiamini mawili. Usiamini kumkuta mtu yuko na mtu wanaweza kuoana ukaamini pale kuna usalama. Usitoe ushahidi kabisa. Watu wengi sana sasa hivi wamekuwa ni washenzi washenzi, wanaharibu dada zetu, wanaharibu watoto wetu. Kwa hiyo usimwamini mwanaume kukaa na binti wa kike ambao wanaweza kuoana, ukaamini pale kuna usalama. Kemea sana, kaa naye mbali sana, binti huyo ataharibiwa. Kwa usiamini pale kuna usalama. Lakini usiamini kumpatia siri yoyote kubwa mke wako ukaamini ile ni siri. Mpatie siri mke wako ambao sio siri, ukamwambia mke wangu hii ni siri. Haya ni maneno sita ambayo ukiyabeba kichwani mwako yatakusaidia mpaka kesho ya kiyama, kwa sababu ni maneno ambayo ni makubwa sana, maneno ambayo yana maana kubwa sana. Sisi tumefika hapa leo ni kwa sababu ya malezi tuliolelewa, dini yetu ilipotulea. Tumefika hapa msibani tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na pengine neno lako ningependa kukusikia wewe kama Issa kwenda kwa mashabiki wa Yanga na kwenda kwa familia ya Yanga.
Niseme tu kwamba ikitokea msiba, afe mtu wa Simba, afe mtu wa Yanga, afe mtu wa Mtibwa, mtu wa Azam, sisi kufika watu wa Simba ni lazima tutafika, sababu Simba ni wakarimu, Simba watu wa busara, Simba wana jukumu kubwa la kutangaza nchi. Simba wako bize na kutangaza nchi. Simba ni watu ambao hawashikiki. Simba busara zao watu wengi wanaiga. Ndio maana unaona mambo mengi sana umeona Simba ndo wanayaanza. Ukienda kwenye swala la nyimbo, swala la uwanja, swala la kuchangisha uwanja, huwa Simba ndo wanaanza. Simba wakianza basi wenyewe wanafuata. Wasanii wakubwa kuwaimbia, kuandikia, Simba ndo wanaanza. Kwa hiyo Simba ni watu ambao wanaanza, watu wanaiga. Maana nikakwambia kuna timu kongwe na timu kubwa. Yanga ni timu kongwe, Simba ni timu kubwa. Huwezi kuwa kijana mtanashati mpambanaji afu ukawa Yanga. Kijana mtanashati lazima uwe Simba.
Na salamu zako sasa.
Salamu zangu mimi ni nitoe pole kwa wafiwa. Msiba ni mzito sana, msiba umetugusi. Mwenyezi Mungu awape nguvu kipindi hichi ambayo ni kigumu. Warudi kwenye ligi, Allah awafanyie wepesi, wawe na afya bora, wasiane sababu za kufungwa hapana. Msiba ushapita, tushazika leo. Kwa hiyo shughuli ianze, kazi iendelee. Sisi tumeingia leo jioni na tumefika hapa, watu wa Simba walikuwa wengi sana, nimefurahi sana kuwaona watu wa Simba ni wengi sana. Kweli Simba ni waungwana, nimeona sana sana watu wa Simba, nimeona Mzee Mchachu hapa, nimeona watu wengi sana watu wa Simba wamekuja hapa. Kwa hiyo ni moja ya kujifunza. Jifunzeni kupitia Simba. Yaani Simba misiba watu inaenda, Simba inasaidia watu, Simba inatoa mifano hai, Simba Ndio watu ambao ukiwaiga utafika mbali sana. Na mimi nifurahi sana, nishukuru sana kampuni yangu Tosh, imenipa off leo siku nzima niko msibani na nimefika msibani. Nawashukuru sana, nishukuru sana bosi wangu Yusufu wa Tosh Cargo. Namshukuru sana kwa sababu ni bingwa wa mizigo Tanzania. Basi niwaambie tu Watanzania watuunge mkono Tosh Cargo, na najua Mpenja ni seba yetu, balozi wetu mkubwa. Kwa hiyo ameipata hii, ameisikia hii bwana kwamba Toshi hana baya.
Shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.